Stori kubwa mtandaoni sasa hivi ni ujumbe wa Haji Sunday Manara kwa mwandishi ambaye amemwandika hapa na kumuonya kwamba asiendelee kutoa habari za uongo za klabu ya Simba. Ni moja kati ya story ambayo imemake headline baada ya Haji Manara kumuonya huyo mtu, lakini pia imezua sintofahamu zaidi kwa sababu hakumtaja hapa wakati ambapo anaandika hii story, na baada ya hapo pia tukaja kuona imekuja kujibiwa hii story na haijafahamika vizuri kwamba je, ni huyu ambaye alikuwa amedhaniwa. Manara ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimuonya mwandishi ambaye anatoa habari za uongo za klabu ya Simba, lakini pia anamsema baba yake. Lakini pia tumekuja kuona baadaye Maulidi Kitenge, mtangazaji wa kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, lakini pia mtangazaji wa kipindi cha Good Morning, naye pia ameweza kuposti naye na ujumbe mrefu pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa inaonekana kama vile watu wameconnect dot na moja kwa moja Haji Manara inaonekana amemwambia Maulidi Kitenge, lakini pia kile ambacho amekiandika Maulidi Kitenge inaonekana kama vile amejibiwa Haji Manara, lakini bado pia haina uhakika zaidi, ila ukiangalia hapa kwenye haya maelezo inaonekana kama vile Haji Manara na Kitenge mambo hayako sawa kwelikweli. Sasa post ya Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na kuandika kwamba narudia kukuonya, kama wewe kidume kweli, andika au tangaza chochote cha uongo dhidi yetu Simba, iwe kwa mchezaji, makocha au kiongozi yoyote yule, ndio utajua Simba na Bugatti tunafananaje. Umeambiwa acha uzushi wa kutuongopea kila siku, unatafuta huruma ya kihayawani. Hoja ni wewe kuzusha uongo redioni au mitandaoni kila siku, unaenda kuongelea habari za baba yangu. Wanasimba niwahakikishie juu ya mtu huyu hatarudia maisha kuisema hii klabu. Kesi yake tushaifungua kwa sasa, tungoje kama atathubutu kunyoosha kidole chake cha kati juu. Simba haizuii mtu au mwandishi kuikosoa au kuisema vibaya pale inapokosea. Tunachotaka sisi ni taarifa za uongozi na uzushi, hususani zenye lengo ovu la kuharibu image yetu. Hili na hapa tutachukua hatua. Tumechoka kufanywa tambala la deki na mtu huyo kisa maslahi yake. Bana, kauli ya Haji Manara ilikuwa inasema hivyo kwamba wamechoka kwa sababu ya taarifa za uongo zinazozushwa redioni. Kwa hiyo moja kwa moja hapa ukiangalia ina maana anazungumziwa mwandishi wa habari. Lakini nisiende mbali sana, kwenye uwanja wa comment hapa Steve Nyerere amekuja comment na kuandika acha mikwara. Amemwambia Manara aache mikwara. Lakini pia kuna shabiki hapa amekuja kucomment na kuandika aachwe tu, mtetesi tu, hata Ulaya zipo, muhimu ni kupuuza. Sasa Haji Manara pia ameonekana hakupendezwa na hii comment ya shabiki na kusema kwamba apuuziwe huyo mtu, na amemjibu na kumwambia kwamba tetesi za kusema mchezaji kagombana na kocha, tetesi ni stori za usajili, why tukae kimya katika stori za uchochezi klabuni? Halafu anasema mbona wewe unaisema Yanga? Akili matope. Kwa hiyo yeye ni msemaji wa Yanga au mtangazaji? Hizi game naziweza na soon game hii nyepesi itaisha. Bana, umeona hapa Haji Manara anasema kwamba hii game itaisha na hii michezo yeye anasema kwamba anaiweza kweli kweli, lakini mashabiki pia wengine wamekuja kusema kwamba oh, Maulidi Kitenge yeye ni mtangazaji na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja Haji Manara hapa amemtaja Maulidi Kitenge kwenye hii story, lakini yeye hakuthibitisha hayo kwa sababu haku mention mtu pale, ila amesema kwamba wewe unatoa taarifa za uongo redioni na kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi wamekuja kumwambia, wengine wanasema huna lolote wewe, Simba izungumziwe mazuri tu, mabaya ya timu yenu utaki, na vitu kama hivyo. Hao ni mashabiki wanasema acha tujuze tusiyoyajua, yule ndo maana hana mke anaropokwa tu. Wengi wanazungumza ya kwao hapa kwenye comment, lakini sasa watu wamekuja kuconnect dot baada ya ile posti ya Maulid Kitenge, mtangazaji wa Wasafi FM, baada ya kuonekana kama vile naye sasa amejibu mapigo. Kwa hiyo watu wakaconnect dot na kusemekana kwamba Haji Manara na Maulidi Kitenge ndio wanazozana kwenye hili. Sasa Maulidi Kitenge naye ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nisikilizeni niwaambie, nina miaka 20 kwenye taaluma hii, hivyo siyumbishwi na mtu yeyote sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simhofii mtu katika hili, na nitasimamia ukweli. Nataka nitoe elimu kwenye jambo moja. Kutoa habari ndiyo kazi yangu na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja ana roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anayeitwa Maulidi Kitenge. Hii inatokana na kukosa taaluma ya misingi ya ufanyaji kazi, inapelekea kujipendekeza na kuwachonganisha watu. Kama unataka utajiri, muombe Mungu, sio kuwa ombaomba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitna ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi huyu ni mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu. Nasema tena, muda mwingi anatumia kuwasema watu na kutaka kuwahujumu na taasisi wanazofanyia kazi. Hili haliwezekani, kwani hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kuna wafanya watu wa aina hii kuwa na roho za woga pindi ukweli unapoongewa. Mimi ni chumvi. Bana, Maulidi ametanabaisha hivyo na kusema kwamba yeye ni chumvi. Kwa hiyo sasa hapa inaonekana kama vile mambo hayako sawa kwa pande hizi mbili. Lakini kwenye comment hapa mashabiki wengi wamekuja ku comment. Shabiki Stamili Kirungi amecomment na kusema kwamba naam. Kwa hiyo amevutiwa pia na hii kauli ya Maulidi Kitenge, na haya maneno yanaonekana kama vile yamemgusa huyu shabiki Stamili Kirungi. Lakini pia Ricardo Momo amekuja kucomment na kuandika kweli kabisa taaluma lazima iheshimiwe. Bana, Ricardo Momo huyu nimeona hapa pia amekuja kucomment, lakini hii account inaonekana kama vile sio account official ya Ricardo Momo, ila huyu ni shabiki tu ambaye amefungua page ya Ricardo Momo. Lakini mashabiki wengi wamekuja kucomment na kusema kwamba na mimi narudia, wewe ndio chumvi mwenyewe, nijibu nitambe hii weekend. Kaka sema tu ukweli, unamuogopa yule akiwasha moto hapakaliki. Bana, mashabiki pia wamekuja kuzungumza ya kwao hapa kwenye comment. Lakini huo ndio ujumbe ambao umeuandika Maulidi Kitenge, lakini pia ujumbe wa Haji Manara ndio unasema hivyo. Wewe kama mwanamichezo, je, ni kweli Haji Manara amemlenga Maulidi Kitenge au Maulidi Kitenge pia ameonekana kumjibu Haji Manara? Basi niachie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini kuna asilimia kubwa huenda watu hawa wawili wakawa hawako sawa. Mwanamichezo, mimi naitwa Eid Mula, una comment gani juu ya hili? Niachie hapo, then mimi nitapita nayo as in day one. See ya.